Kasako Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Nimemtafuta wakili anayeitwa Hekima Mwasipu na kuonesha dhamira ya dhati ya kufungua kesi ya kashfa, kesi ya udhalilishaji, kesi ya defamation mahakamani. Tayari nimemwagiza wakili wangu msomi Hekima Mwasipu kutoka Matwiga Law Chambers kuanza mchakato wa kufungua mashtaka mara moja dhidi ya Clayton Revocatus Chipando, na tayari mchakato umeanza tarehe 20. Tumemtumia barua demand notes ya siku 7 Clayton Revocatus Chipando ya kusudio la kufungua mashtaka dhidi yake baada ya siku 7 kama hatotekeleza masharti yafuatayo. Masharti matatu tu. Sharti la kwanza, tumempa siku 7 kuanzia sasa, kuanzia jana tarehe 22, kuomba radhi kwa umma kupitia vyombo vya habari vikubwa na vyombo vya habari alivyotumia kusambaza uongo na kashfa na udhalilishaji huo dhidi yangu. 2, kuahidi umma na Watanzania kwamba hataendelea kusema na kusambaza uongo, bali atazingatia ukweli, uaminifu na uhakika katika taarifa zake anazochapisha mitandaoni na vyombo vya habari, na kwamba atajizuia kutumia vibaya nafasi yake ya kisiasa na chombo chake cha habari cha 7 Media kuumiza watu kupitia maneno ya uongo, udhalilishaji na kashfa. 3, kwamba kutokana na maumivu makubwa aliyonisababishia, heshima na utu wangu kuchafuka, kunidhalilisha, kutokana na maneno yake ya uongo ya kashfa na udhalilishaji dhidi yangu, nimemwagiza wakili wangu Hekima Mwasipu amuelekeze Revocatus Chipando Baba Levo kulipa kiasi cha shilingi milioni 500. Malipo haya ni matokeo ya tabia yake ya kunichafua, kuniumiza, kunidhalilisha na kuharibu taswira yangu mbele ya umma kutokana na maneno yake. Asipotimiza masharti haya matatu ndani ya siku 7 kuanzia jana tarehe 22 Mei 2026, siku aliyopata barua rasmi, hadi tarehe 30 Mei 2026, nitafungua mashtaka dhidi yake kupitia wakili wangu na tutakutana mahakamani. Alete mashahidi na ushahidi wake kuthibitisha mimi kujiteka mara mbili kama anavyonichafua, kunidhalilisha, kunivunjia heshima na kutweza utu wangu mbele ya umma wa Watanzania kwa kusambaza kauli za uongo. Ndugu waandishi wa habari, nimalizie kwa kusema jambo muhimu sana. Muhimu sana.
Kasako Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.